One of the harshest critics of President William Samoei Ruto and one of the most visible when he was deputy president, the man David Murathe, who has always been a close ally, friend, advisor of former President Uhuru Kenyatta. Now, after what happened last August, how would you have expected Murathe to behave going forward? Usually, what happens is that people lie low like an envelope. Yeah? People take it easy. People go chini ya maji. Isn't that what happens? Well, David Murathe has taken a very different approach. Is coming out very loud. Is coming out still very critical of Ruto, who is now president of Kenya. What is Murathe up to? What does Murathe know that the rest of us don't know? Of course, those are the kinds of questions that come to your mind immediately. Now, I just want you to listen to a brief clip of Murathe speaking recently at the coast, at a function. I believe it was last week. Just listen in and get the tone of his voice and what he's saying. I'll be back shortly.
Kilifi, hamjambo. Hamjambo tena. Nataka kusikia salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Mumezipokea? Hebu makofi kidogo asikie pahali yuko. I don't know. Mung'aro hataki tuongee siasa leo. Hatutaongea siasa kwa sababu tumekuja kusherehekea ushindi wake. Lakini siku ya siasa tutakuja, kwa sababu vile watu wanaongea maneno hapa juu juu, mujue vile imeanza ndio inakuonyesha dalili. Sawa sawa. Kibaki aliposhika usukani akasema free primary education, na alipata uchumi ya Nyayo ya 190 billion. Alipeana free primary akiwa kwa wheelchair, wakiwa na huyu Raila Amolo Odinga, watoto wakaenda shule Jumatatu. Si namna hiyo? Hii tuliambiwa unga itashuka ikuje 70, imeshuka? Never. Na watu wapatie baba heshima, sawa sawa. Huyu ni mzee, baba yake akawachia Kenyatta, yeye akasema Kibaki tosha. Kweli urongo? Kibaki wakakuja wakahadaa yeye, si alienda akafanya handshake na Kibaki? Si dunia ilitulia? Tukang'ang'ana na yeye, tulikuwa na Uhuru kwa TNA Jubilee. Wakati uchaguzi umeisha, si alikuja akafanya handshake na Uhuru? Huyu ni mtu anapenda Kenya ama ni mtu anapenda kuvuruga Kenya? Si anapenda Kenya? Alafu watu wanakuja hapa hawana adabu, hawana heshima. Baba aheshimiwe, kweli urongo? Na sisi tunafuata baba. Mimi hii mnaona hii tunawajua hawa. Eh? Yule mtu amesimamia haki na ukweli na wananchi wa kawaida na kupigania demokrasia. Hii mnaenjoy hapa kama sio baba. Na mchunge msirudishwe zile siku za Nyayo. Mimi nilikuwa hiyo Nyayo House 85 days. Na ni hawa hawa tu, hawa mnaona hawa. Hivi karibuni mtawasikia, na Mungu alianza namna hiyo. Akicheza na yeye si tunapigana. Nampenda Aisha, lakini huyu jamaa tumetoka mbali, na nimependa vile mmeshirikiana na vile mnaunga mkono gavana wenu, lakini mjue sisi kama Azimio, wabunge wenzangu mlio hapa, you are one arm of government. Government has the executive, the legislature and the judiciary. Mtu asikuje kuwatisha Ati sijui uende ukapiga magoti ili uingie serikali. Serikali gani ingine? You are in the government. You are one arm of government. And you are the most powerful arm of government. Because you are the one who makes the law. The court interprets the law you make. You are the one who gives the executive the money. Without you hawezi kupata. Na mupitishe sheria ambazo zitasaidia hawa wananchi, sio kugandamiza hawa wananchi. Kwa machache, Mungu awabariki. Nafurahi sana kuwa hapa. Mimi.
Now, the way people like David Murathe survive, yeah, when there's a change of guard that may not be very friendly to them, is that they lie low and they use their contacts. Because Murathe, of course, has got very many contacts. And they use their contacts who are in the system to get their things done. Now, for that to work, you have to vanish. You have to disappear. You cannot be openly critical of the current regime. That is how politicians in Kenya, and indeed Murathe, have always played their game. But then, this is a different Murathe, behaving like an activist. What is going on here? Indeed, listening to Murathe, there are few things you can't help concluding. I think the most disturbing is that the way Murathe is talking, the Ruto administration is not going to last for long. Because Murathe is talking as if the elections never happened. He's talking exactly the same way he used to talk before the elections, being a very harsh critic of the then deputy president, who is now president. Now, you can call Murathe many things, yeah, many negative things if you don't like him. But the truth of the matter, whether you're on his side or not, is that this man is smart, he's clever. He can't do something that will harm his cause. No, that's not Murathe. So what is going on here? What does he really know that the rest of us don't know? Because clearly, Murathe does not see a future, let alone 10 years. He does not see a future of a 5-year William Samoei Ruto government. If he did, if he saw this administration completing the 5 years, do you think you'd have talked the way he's talking? I don't think so. That is why in my mind, this issue of Murathe is the most telling, the most clear, the most convincing evidence that Azimio and Raila Odinga are up to something. And whatever they're up to is very big. Well, let's wait and see. I have a nagging feeling that we'll not need to wait for long. Until next time, this is Chris Kumekucha.